Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni mada nzuri sana, mada adhim sana inayozungumza ndoto tatu zenye kufurahisha na ndoto tatu zenye kuhuzunisha. Ndoto tatu zenye kufurahisha na ndoto tatu zenye kuhuzunisha. Ni mada ambayo kila mmoja wetu ni vyema akaisikiliza mpaka mwisho ili aweze kupata faida katika lenye kuhuzunisha na apate faida katika lenye kufurahisha. Tuliwahi kuelezana katika darasa za nyuma, tumeeleza nini maana ya ndoto, tumezieleza zimegawanyika katika makundi mangapi, tumeeleza katika darasa nyingi za nyuma huko. Na imani kwa wale ambao wanafuatilia chaneli hii mara kwa mara na wanaangalia darasa zetu, basi wanafahamu nini maana ya ndoto na nini maana na zimegawanyika katika makundi mangapi. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja kuwaletea mada hii ya ndoto hizo tatu zenye kufurahisha na tatu zenye kuhuzunisha. Nikuombe mtazamaji wangu biidhnillahi Ta'ala, kwa muda huu sasa andaa karatasi yako na peni ili twende sambamba na mimi, uchukue nukta moja baada nyingine, kwa sababu hizi zitakusaidia baadaye kufahamu, aidha kujua wewe ama kumsaidia mtu mwingine ikimtokea hali na mazingira kama haya, na kumwambia kitu gani akifanye pindi akitokewa na hali au na mazingira kama haya. Kwa hiyo ni mada muhimu sana kuisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uone jinsi gani unaweza ukajinusuru ama kujiokoa kwa mtu itakayemkuta hali kama hiyo ambayo kwamba tumeieleza. Inshallah twende tuingie tukazieleze sasa tatu zenye kufurahisha na tatu zenye kuhuzunisha. Kati ya huzuni na furaha, tuanze na furaha. Tuanze na furaha alafu baadaye tumalizie zile tatu za huzuni, kwa sababu huwezi kuanza huzuni ukamaliza na furaha. Ni bora tuanze na furaha alafu tuzungumzie zile za huzuni. Ya mwanzo kabisa katika zile za furaha, kwa mtu ambaye akilala alafu akaota anafagia msikiti, yani kalala alafu kaota anafagia msikiti. Hii iliwahi kumkuta mama yake na Mariam mama yake Nabii Isa alayhi salam au Yesu. Sasa mama yake mzazi Bi Hina aliwahi kuota kazaa mtoto, yule mtoto anahudumia msikiti wa Baitul Muqaddas. Ni ndoto nzuri sana hii kwake na bishara njema hii kwake, na alhamdulillah hata kizazi chake akaja kuzaa mtoto aliyekuwa mwema mwema sana. Sinataki kuzungumzia kisa cha Mariam, hii imekupa mfano tu. Kwa mtu mwenye kuota ndoto hiyo sasa anafagia msikiti, je, tafsiri yake mtu huyo ni nini? Ndoto hii kwa mtu mwenye kuota anafagia msikiti, akiamka tu asubuhi, jambo la kwanza alete istighfari, aseme astaghfirullah astaghfirullah mara 100, kwa sababu mwenye kuota ndoto hii anafagia msikiti, jambo la kwanza mtu huyu atafutiwa dhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, mtu huyo atakwenda kufunguliwa milango yake ya riziki, yani kila kile ambacho kimefunga basi kitakwenda kufungua biidhnillahi Ta'ala. Yale mambo yako ambayo yalikuwa yamekwama kwama yale, basi yanakwenda kufunguka biidhnillahi Ta'ala kwa mtu ambaye ameota anafagia uwanja wa msikiti ama anafagia eneo la msikiti ama anafagia msikiti wenyewe. Hii ni ya kwanza yenye kuleta faraja kwa muotaji. Ya pili, kwa mtu ambaye amelala alafu akaota na analisha mayatima, ama yeye ndiyo analea mayatima, ama ameota anapeleka msaada kwenye kituo au anawapa watoto yatima msaada. Mwenye kuota ndoto hii akistuka asubuhi, basi asome Surat Duha mara 19, yani wadhuha walaili idha saja, aisome mara 19.
Nini tafsiri ya ndoto hii? Kwa mtu mwenye kuota mazingira kama haya, tafsiri yake mtu huyu atakwenda kufunguliwa milango yake ya riziki, na kama ni mfanyabiashara basi atapata faida kubwa sana katika biashara ambayo kwamba yeye anaifanya. Kuna faida kubwa sana atakuja ataipata. Kwa mtu ambaye amelala alafu akaota analisha yatima ama analea ama anapeleka msaada kwa mayatima, basi tafsiri yake ndo hiyo, na asome surati Duha mara 19 kwa mtu mwenye kuota ndoto ya sampuli kama hiyo ambayo tumeieleza hapo. Kwa hiyo ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana sana sana. Kwa hiyo ukiamka asubuhi basi soma surati Duha. Ya tatu yenye kuleta faraja kwa mtu ambaye amelala alafu akaota anachuma maua, yani umelala lakini unachuma maua usingizini. Ndoto hii ina bishara kwamba huyo muotaji atapata pesa sana. Muotaji atapata pesa sana. Na hii kama utaiota ndugu yangu Muislamu, ukiamka asubuhi yake soma Suratul Waqia. Soma Suratul Waqia. Kama haiwezi basi mtafute hata ustadhi mwambie nisomee Suratul Waqia. Ni muhimu na ni nzuri sana ukafanya hivyo biidhnillahi taala. Na kama umemkosa kabisa ustadhi, basi soma Suratul Fatiha tu inatosha kwa mtu ambaye atalala alafu ataota anachuma maua katika ndoto. Tafsiri yake mtu huyo atapata pesa sana sana sana. Hii ndio maana yake. Hizi ni tatu ambazo ukiziota basi ndani yake zinaleta faraja. Zinaleta faraja. Twende katika zile tatu ambazo hizi zinaleta huzuni. Sasa tumeanza kuizungumzia faraja, sasa twende kuizungumzia huzuni kwa mtu ambaye labda zikimjia hizi basi tafsiri yake kwamba kuna huzuni inakuja mbele yake, au kuna jambo baya ambalo kwamba linakuja mbele yake, na nini afanye, kitu gani akifanye ili aweze kujikomboa au ajitoe katika hali hiyo ya huzuni. Ndio maana nikasema darasa kama hili ni vyema ukalisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faraja na uweze kujinusuru kwa lile baya ambayo kwamba hili tunaona ni baya, na tutaeleza jinsi gani unaweza ukajiokoa ama kujinusuru katika hilo baya ambalo kwamba linaweza kukupata. Tunakwenda kuzungumzia tatu zingine sasa ambazo hizi zinaleta huzuni badala ya faraja. Ya mwanzo kabisa, kwa mtu ambaye amelala alafu akawa anaota analia sana usingizini, tena kile kilio cha kwiku kabisa analia, tafsiri yake mtu huyu kuna jambo baya na zito sana litamfika, baya na zito litamfika. Na ndio maana hii inatakiwa kama utakuwa umeiota hii ndoto unalia sana usingizini, basi ukiamka asubuhi soma surati Nashrah, soma surati Nashrah mara 19, maana alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, mpaka mwisho wa sura. Isome mara 19 sura hiyo, kwa mtu mwenye kulala akaota analia sana katika usingizi. Hii ni ya pili. Ya kwanza katika zile ambazo zinazohuzunisha. Lakini ya pili katika zile ambazo zinazohuzunisha, kwa mtu ambaye amelala alafu akaota anatembea usiku tena kwenye kiza kinene, alafu yuko peke yake anatembea. Ukiota ndoto hii, wallahi ladhimu, ukiamka asubuhi kuna jambo nitakueleza walifanya, kwa sababu hii ukiota, tafsiri yake mtu huyu atapata marafiki wabaya sana, atatengwa na ndugu zake, atachukiwa na jamaa zake wa karibu, na kuna hatari kuharibikiwa hata mipangilio yake ya kimaisha. Hii ndoto ukiota, kama ukiota ndoto hii ukiamka asubuhi, jitahidi sana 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 kusoma aya tatu za mwisho za surati Al-Hashir, kusoma aya tatu za mwisho za suratu Al-Hashir. Na kama usifahamu ni aya gani, nipigie kwa namba yangu hii ya 0793 052 052, nitakutajia 0793 052 052. Hii ni ndoto ya pili katika zile mbili katika zile tatu zinazoleta katika zile tatu zinazoleta huzuni. Hii ni ya pili, ishike. Na kama imemtokea ndugu yako, jamaa yako, basi maelekezo yake ndo hayo ambayo nimeelekeza, na nini ambalo kwamba wewe utakwenda kulifanya kama utakuwa umeota ndoto ya sampuli kama hii. Hii ni ya pili. Lakini ya tatu na ya mwisho, kwa mtu ambaye kalala alafu akawa anaota anakimbizwa, Yaani umelala alafu unaota unakimbizwa, na bahati mbaya yule anayekukimbiza mwenyewe wewe una hofu naye, ni binadamu lakini una hofu naye, unamuogopa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuna uadui, uadui ambayo una asilimia 99.9 uadui huu utakuja na utakufika. Hii inatakiwa ukiamka asubuhi basi usome Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura. Usome hizi Suratul Fil mara 7. Yaani ukistuka pale usingizini, ukistuka usingizini, temea mate upande wa kushoto, alafu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu soma Suratul Fil mara 7 kwa mtu ambaye kalala alafu akaota anafukuzwa na mtu, alafu yule anamfukuza mwenyewe na hofu naye, yani unamuogopa kwa jamaa anakufukuza. Hii sehemu ya kwanza. Kwa hiyo inawezekana ikawa anayekufukuza ni binadamu, lakini upande wa pili inawezekana ukawa umeota unafukuzwa na mnyama. Sasa hii ya mnyama hii ni mbaya zaidi kuliko ya binadamu, kwa sababu ile ya mnyama inakuwa shari yake, ubaya wake, madhara yake ni mazito sana kuliko yeye anayokimbiza mwanadamu. Kwa mtu anayeota anayekimbizwa na mnyama, kuna matatizo makubwa sana atayapata. Inawezekana ikawa maradhi, inawezekana ikawa ajali mbaya, au akapata janga zito ambalo kwamba itamsumbua sana katika maisha yake. Ndio maana tukasema kwamba ukiota kama hii, ukistuka tu usingizini, basi temea mate upande wa kushoto, alafu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 3, alafu soma Suratul Fili mara 7, unakwenda kuvunja na kuua kabisa madhara ya hii ndoto. Insha Allah tumezileta hizo leo 6, 3 zenye kuhuzunisha na 3 zenye kufurahisha. Allah akipenda, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia ili uweze kupata faida nyingi sana katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.